Watu ambao walikuwa wanapitishwa kwa jangwa, na tulisema ya kwamba ni kwa sababu ya madhumuni ya Mungu, kwa sababu ya purpose ya Mungu ambao ako juu ya maisha yetu. Na maybe Mungu kuna mambo alikuwa anataka kuwafanya, kuwatayarisha, kwa sababu ya kututayarisha. So in the wilderness ama kwa jangwa, kuna nyayo za watu ambao walipitishwa, watu ambao kwa Biblia tunaona kuna nyayo zao ambao kwa sababu walitembelea katika jangwa, kwa tunapata nyayo zao. So siku ya leo tutaangazia mtu anaitwa Daudi ama David. Before aweze kuingizwa katika jangwa, tunaona ya kwamba Daudi, he was anointed as a young man. Aliweza kutiliwa mafuta na Mungu, akakuwa chosen kama king hata akiwa mtoto mdogo. That is in the book of Samuel chapter 16, 12, 13. Naomba tutawekea kwa haraka sababu ya wakati. Tutaona ya kwamba Daudi aliweza kutiliwa mafuta na akachaguliwa kuwa kiongozi ama mfalme akiwa mtu mdogo. Haya, David did not seem to have much regard in his family. In fact, he was not involved at first during the anointing ceremony. That is in the book of Samuel 16 verse 11. Naomba tupatiwe kwa haraka tuone. Maana ilibidi the prophet of God aweze kuuliza kama kuna mtu mwingine. Tunaona ya kwamba hakuwa ni mtu ambaye alikuwa ametiliwa sana Daudi hata akiwa mtoto mdogo. Na tunaona ya kwamba kulingana na hiyo ni kulingana na mawazo yangu, sio Biblia. Daudi alikuwa amewekwa mahali ambapo alikuwa analisha mifugo, na tunaona ya kwamba kulikuwa na wanyama hatari. Yeah? So tunaona ya kwamba ni kama hakuwa hatuelewi ni kwa nini labda, na kulikuwa na watu wengine ambao labda wangeweza kwenda mahala pale ambao ni strong. Lakini Daudi ambao ni mtoto mdogo, tunaambiwa ya kwamba aliweza kuua the lion and the bear. Aliweza kwa sababu aliattack. And you can be sure that they was not just attacking the cattle, ama hawakuwa tu wanataka kuvamia mifugo, wangemumaliza pia. Vile tunaelewa wanyama kama lion ama simba. Lakini Daudi akasema wakati ilikuja akaweza kuivamia akiwa mtoto mdogo. So tunamkuta katika mahali ambapo ni pabaya, mahali dangerous. Na hata tunaona ya kwamba hakumbukwi wakati kuna ceremony ya kuchagua mfalme, hakumbukwi. So tunaona ya kwamba pia, and you can be sure, wakati Daudi aliitwa alielewa kwamba hakuwa involved. It was last minute thing ndivyo aliweza kukumbukwa. So ni kitu hata yeye angeweza kuona. Later in the scripture, David testified that he killed a lion and a bear, meaning that he was exposed to dangerous shepherding ground at his age. That is 1 Samuel 17:34. When he went to take food to his brothers, which is where he met Goliath, they looked down on him. 1 Samuel 17:28. Tupatie tuweze kuona, maana tunaangalia mtumishi wa Mungu akiwa mtoto mdogo. When Eliab, David's oldest brother, heard him speaking with the men, he burned with anger at him. Akakasirika. Why have you come down here? Mbona umekuja hapa? And with whom did you leave those few sheep in the desert? In the desert. I know how conceited you are and how wicked your heart is. You came down here only to watch the battle. So, tunaona vile mandugu zake wanaongelesha Daudi, inaonyesha hakukuwa na mahusiano mazuri. Hawakumchukulia kama mtu mzuri katika jamii. David started serving Saul in the palace, King Saul. That is 1 Samuel chapter 16. When 18 to 23, utaona ya kwamba he started serving akiwa mtu mdogo, kwa sababu Saul alikuwa na ako na pepo ambayo ilikuwa inamsumbua, na wakati Daudi alikuwa anacheza muziki ilikuwa inatulia. So he started serving then, even before kuja kwa wakati wa kuwa Goliath.
David defeated Goliath, that is in 1 Samuel 17, akiwa bado kijana mdogo, that is about 13 years. David became friends with Prince Jonathan. So later, wakati ameua Goliath, amewelcomiwa katika ikulu ya Paul, na tunaona amekuwa marafiki na Prince Jonathan ama mtoto kijana wa the King Saul ama mfalme Sauli. All the people were singing David praises. We see this in 1 Samuel 18:7-15. Tunajaribu kuangalia before aingizwe kwa jangwa nini ilikuwa inafanyika, na tunaona ya kwamba sasa maisha yake mpaka imeweza kuimarika. As they danced, they sang, "Saul has slain his thousands and David his 10,000s." Aha, endelea. Saul was very angry. This refrain galled him. They have credited David with 10 of thousand. He thought, but me with only thousand. What more can he get but the kingdom? So wakati kuliweza kuonekana ni kama Daudi anainuliwa sana kuliko King Saul, akaingiwa na wivu, akaona ya kwamba ni kama ataweza kumnyang'anya ama kuchukua ushukani katika kingdom yake. So akaanza kupanga kumumaliza. Tunaweza tukaweza sasa kutoka hiyo verse tunaelekea katika the wilderness years of David. So Saul turned against David and wanted to kill him. So wakati aliiviwa na wivu akataka kuua David. David started hiding in caves. Akaanza kujificha, moving around mountains. Kujificha, yani anabadilisha mahali kwa sababu Saul alituma majeshi wakuja wamumalize. So anahama, anatoka hapa enda mahali hapa bila chakula, ya? Bila watu. Kumbuka ya kwamba sasa alikuwa mpaka ameoa, lakini sasa ameondolewa, ilibidi atoroke kwa sababu Saul alitaka kumuua, so akaweza kutoroka. Na tunaona ya kwamba wakati alikuwa ametoroka anapitia katika jangwa. Sasa anaingia katika jangwa. He lacked food and water. Yeah, akakosa chakula, maana si ati alikuwa amejitayarisha kutokea jambo kama hilo. Loneliness. Remember that he was married and he had friends, yeah? But ikaweza kuondolewa. Mental stress and fear for his life. Akakuwa anapitia hali mbaya ya mawazo na pia kuhofia, kwa sababu wakati ametoroka alikuwa tu wakati ameua Goliath. So hata kwenye anatorokea ni kwa Wafilisti, na Wafilisti wanajua David ndiye aliweza kuua Goliath ama Goliath ambaye alikuwa ni champion wao. So hawangeweza kumchukulia vizuri, wangemuua in fact. So ako katika maadui na Paul na Saul, na pia ako kwa adui na wale ambapo kule anaweza kutorokea. So hana pahali pa kutorokea, anahofia anaweza uawa na Wafilisti, anaweza uawa na wanajeshi wa Sauli. Enemies like the Philistine and Saul's spies would kill him. Also unclear destination, maana sasa hajui atorokee wapi. Yeah? Kumbuka hawa ni maadui wa Israeli. Wengi ambao walikuwa wamezunguka Israeli ni maadui. So hangesema nimeenda mahali fulani, hapana. Hangejua ni wapi. So hiyo ni hali ambayo ilimweka katika doubt. Before this, we see that David was anointed by God and the Spirit of the Lord was with him. He served Saul passionately with total obedience. Before haya yaweze kufanyika, ujue ya kwamba alikuwa amechaguliwa na Bwana na alikuwa anatumikia Sauli kama mwanajeshi. In fact, alikuwa mwanajeshi mkuu, alikuwa amechaguliwa kama mwanajeshi mkuu. In spite of all this, God in his own wisdom allowed him to enter into the wilderness, just like mtumishi kama Job and the others ambao tutaweza kuangalia. So Mungu akaruhusu mtu ambaye alikuwa anatii, mtu ambaye alikuwa anatembea na Mungu. Kumbuka ya kwamba Daudi alikuwa anafahamu Mungu. Tunamuona wakati alikuweza kuface Goliath na alikuwa mtoto mdogo, aliweza kusema aje? You come to me with a spear, but I come to you in the name of the Lord. So alikuwa amefahamu Mungu, lakini Mungu akaruhusu aweze kuingia katika jangwa. Kumbuka ya kwamba alikuwa anointed na alikuwa shujaa. Sincere, and thus the wilderness is for sincere Christ followers. Nakumbuka tulisema hivi, wale ambao watu tunafuata Yesu, Yeah? Wale ambao tunapendwa na Mungu tunaingizwa katika jangwa, sio kwa sababu ya kutumaliza, lakini kwa sababu Mungu anatupenda sana, anataka, anaangalia maisha yetu, anataka kutubadilisha. So no wilderness, there is no inheritance. Hautaweza kufikia malengo ya Mungu kama hakuna wilderness. It is a high time that we embrace wilderness experience. Ni vizuri kuweza kuembrace kama Mkristo, hata kama ni hali gumu. Hakuna mtu anapenda wilderness, hata mimi siwezi penda wilderness, yeah? But it is necessary for a Christian, ili ni muhimu sana ili tuweze kugrow, yeah? Ni muhimu kuruhusu Mungu afanye kazi ndani yetu kupitia hiyo njia ambayo ameiamua. Ni muhimu kuruhusu Mungu afanye kazi, yeah? Kwa sababu yeye ndiye anajua kile ambacho anataka kuachieve katika maisha yetu. So it is good to embrace. Sio vizuri kuireject, it is good to embrace wilderness. So we want to see the teaching from David wilderness experience. That is what we want to see. Tuweze kuona ni nini ambao tunaweza soma kupitia Daudi kuingizwa katika jangwa. Teachings from David wilderness experience. Jambo moja ambalo tunaweza kuangazia is that David developed contentment in God. Sijui kwa Kiswahili contentment tutaweza sema ni nini? Kutoshereka. Yes. Akakuwa na kutoshereka katika Mungu. Psalm 63, tupatie Psalm 60, yes. A Psalm of David, hii ni ya David, when he was in the desert. So hii ni mambo ambayo David alisema wakati alikuwa kwa jangwa. O God, you are my God. Earnestly I seek you. My soul thirsts for you. My body longs for you. In a dry and a weary land where there is no water. Yeah? Hii si maneno ambayo inaweza toka wakati mtu amefinyiliwa. Yeah? Unless ni presence ya Mungu iko ndani yako. Unless ni Mungu ako ndani yako, ukaweza sasa kuhisi hiyo amani na kuelewa kipindi hicho unapitia ni Mungu. It will only take God for you kusema haya maneno. So tunaona ya kwamba Daudi akasema ya kwamba remember David position as an army general was taken away. Yeah? So alikuwa anaishi katika ikulu akatolewa, na alikuwa mtu mkubwa, lakini sasa anakimbia. So anawindwa hata na wale walikuwa chini yake. Haya, kumbuka ya kwamba people sang for David songs of praises. Alikuwa amezoea kukaa mahali anasifiwa kwa sababu ya achievement, kwa sababu yale mambo ambayo Daudi alikuwa ameachieve. People sang, na tumeona ya kwamba walimuimbia wakasema kweli Daudi ameua watu wengi kuliko hata vile yani maadui wengi ameweza kuwamaliza kuliko vile Saul ameweza kufanya, na alikuwa mtu mdogo. Haya, Daudi alikuwa anaishi katika ikulu. Kumbuka alikuwa ameoa kutoka binti wa Sauli. So alikuwa anaishi maisha mazuri before. He married the king's daughter. All that was taken away and even his life was in danger. Hata akisema haya maneno, at I longs for you, ukumbuke ya kwamba Daudi ako in danger. Anapitia hali, ameondolewa marafiki, ameondolewa jamii, ya? Ameondolewa katika kazi, kazi yake ikaisha kwa sababu alikuwa an army general, ya? Akaondolewa katika maisha mazuri, maisha status yake ikapelekwa chini, ya? Na tunaona ya kwamba hata kama but David did not want all that to be restored, only the desire, the presence of the Lord. Badala yake kuomba Mungu rejesha, nirejeshe katika ikulu, ya? Mungu ondoa Sauli, nirudi katika ikulu. Mungu ondoa maadui, nitoe katika jangwa. Hapana, tunaona ya kwamba anasema ya kwamba alitaka, ali long for God. He longed for God. Yeah? Alitaka the presence of the Lord. Yeah? So we see that in spite of mambo haya kuweza kumfanyikia David, aliweza kuwa mtu ambaye alitaka presence ya Mungu, uwepo wa Bwana. Alitamani uwepo wa Mungu, yeah? Kwa sababu uwepo wa Bwana unafanya kazi wakati mambo ni mazuri na wakati mambo ni mabaya. Yeah? Uwepo wa Bwana ndio unaweza kutupeleka katika hatua zote, katika season zote, season mbaya na nzuri. Huyo ndio uwepo ambao unaweza kutusaidia. So tunaona ya kwamba akakuwa na kutoshereka na uwepo wa Bwana. Yeah? Hata hasemi arudishiwe mambo ambayo alikuwa ameachieve. Hasemi arudishiwe akuwe king. Hapana, anasema mimi ninataka nikuwe katika uwepo wa Bwana. Yeah? So uwepo wa Bwana ulikuwa unasuluhisha hali ambayo alikuwa anapitia. So hiyo ni jambo ambalo David aliweza kusoma. When we possess the presence of God, even if we lose resources in life, even if we lose people in our lives, the presence of God sustains us. Yeah? Huo uwepo wa Mungu, huo ambaye David anaongelelea, yeah? Ambao ilimpatia ikamfanya kutoshereka kwa sababu ya uwepo wa Bwana, ndio huwa inatusaidia wakati tumeingia katika hali ngumu, yeah? Kwa sababu inajaza nafasi ambao tungekuwa tunahofia, inajaza nafasi ya kuhofia, nafasi ya kukufa moyo, nafasi zote ambazo shetani anaweza weka katika maisha yetu ili tuweze kucomplain. Hapana, uwepo wa Bwana unakuja unajaza nafasi. Kama tumevunjika moyo, Mungu anakuja anajaza hiyo nafasi na uwepo wake. Kama tunapitia hali ngumu, Mungu anajaza nafasi kwa neema yake, tunaweza kupenya katika hali ambayo tunapitia. Kama tunapitia maybe we feel sad, we have lost people, Mungu anajaza nafasi. The Bible says that he is the husband to the widow. Yeah? Mungu anajaza nafasi na uwepo wake, kwa uwepo wake. So tunasoma ya kwamba kupitia uwepo wa Bwana, yeah, tunaweza kutoshereka. Tunasoma hivyo. So Daudi akajua ni uwepo wa Bwana tu ambao unaweza kutosheresha ukiwa na hali nzuri na pia katika hali mbaya. Even in the time of plenty, it does not shake our fellowship with God. If kama tutakuwa na uwepo wa Bwana ndani yetu, kama tunatamani uwepo wa Bwana ukue nasi, hata wakati tutabarikiwa, yeah? Na tunaongea kuhusu hivi kwa sababu tunaongelelea kuhusu inheritance. Wakati inheritance itakuwa katika maisha yetu, wakati tutabarikiwa, wakati Mungu atatupanua, yeah? Haitaweza kuzuiliwa kwa sababu tutakuwa tumeshikilia uwepo wa Mungu, yeah? Tutakuwa already tumetoshereka. So haya mambo mengine ambayo yatakuja, hata baraka haitaweza kushake our fellowship with God. So that is an advantage of the fellowship, of the presence of God. So we must always trust God with and without things or resources. Yeah? So hii kutoshereka ni kwa sababu unaamini Bwana ukiwa na kama hauna. Learn to credit God from your own heart in everything. Yeah? Ni vizuri usome kupatia Mungu sifa katika mambo yote katika maisha yako. Yeah? Wakati umebarikiwa, tuseme wakati Mungu amekubariki, tuseme na gari, when God blesses me with a car, it is not my car, it is God who has given me the car. It is God who has allowed me to have that privilege. Eh? And we give glory to God. Yeah? When God gives me a big house, it is not me, it is not my effort. Sio vile nimeweza kufanya kazi. Yeah? It is about God. It is God who has given me. Yeah? When God give me a status, wakati Mungu anatuinua, anatuweka hali ingine, anatupatia promotion, it is not us. Sio kwa sababu tulifanya kwa juhudi, sio kwa ajili ya kazi zetu, but it is about God. Yeah? So tunaweza barikiwa na bado tubaki katika uwepo wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wakati wote tunainuliwa tutakuwa tunasema sifa ni kwa Bwana. Tunapatia Mungu sifa. Yeah? When I am educated, I have pursued, nimepata degree, nimepata doctorate, nimepata professor, nimekuwa professor, all those things, yeah? Wakati nimeachieve kwa sababu ya kusoma, sio sisi, ni kupitia nguvu za Bwana. So let us learn to credit God in everything. Hallelujah. Tukipata property, tukipata my estate, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaamini ya kwamba we are going to inherit these things. It is not us, it is God. Wakati wote utakuwa unapatia Mungu sifa, hautajikuta katika mtego wa kukosa uwepo wa Mungu, kwa sababu all the time unapatia Mungu sifa. Yeah? All the time unasema ni Mungu, sio mimi, ni Mungu. Yeah? It is not because I'm good in parenting kama wazazi. Sio kwa sababu tunajua sana kuparent wazazi ama kuparent watoto wetu ama kupatia jamii zetu mwongozo. It is about God.
When our marriages work, it is not because we are perfect, it is because of God. So let us learn to glorify God in everything. And that shows contentment with God. That it is not us, even when we have good things, it is God. And when we lose those things, tutapoteza vitu, wakati hatuna hizo vitu, pia tunasema ni Mungu. Na nimeandika hivi, if you give God all the glory for all your achievement, then he will also take the shame at your point. Kama wewe ni mtu ambaye utapatia Mungu sifa, yeah? Wakati utapitishwa katika hali ya aibu, Mungu ataichukua, kwa sababu all through umekuwa ukisema ni Mungu. Yeah? Hata maadui watasema ni Mungu, kama wakati wa Nehemia wakasema huyo ni Mungu. Yeah? Wakasema Nehemia ameweza kujenga ukuta kupitia siku 52. Yeah? Ameweza aje? Wakasema hapana, ni Mungu ambaye alikuwa nao. Ni Mungu ambaye alikuwa anaongoza. So if you learn to credit God in all your achievement, unasema ni Mungu. Hii sio mimi nimeachieve, ni Mungu. Yeah? Ukielezea watu nawaambia hapana, ni Mungu amenisaidia. Hii mambo ni Mungu amenisaidia. If you learn to glorify God before the people, he will also take your shame. Hallelujah. Atachukua aibu, kwa sababu Mungu hawezi kubali kuaibishwa, hawezi. Yeah? All along umekuwa ukisema ni Mungu, alafu upitie hali ya aibu. Hapana, Mungu atakataa, atainuka aseme hapana, siwezi kuaibishwa. But if we learn to give ourselves glory, wakati tutajipatia sifa, tuseme ni sisi tumefanya haya mambo, ni nguvu zetu, pia Mungu ataondoka na sisi tutaaibika. Lakini kama ni Mungu tunapatia sifa, hiyo hata inatupatia imani, tunasema hapana, wacha Mungu achukue hiyo aibu, ni Mungu anaichukua. Na surely God will take that shame and restore you. Psalms 27 verse 4. One thing I ask of the Lord, this is what I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and to seek him in his temple. Wakati Daudi anasema hivi, sio kwa sababu alikuwa katika hiyo temple. Kumbuka wakati in those days worshiping the Lord was done in the temple. Yeah? Sio kama saa hii tunajua ya kwamba you can worship the Lord mahali ambapo uko, kwa sababu Yesu ametupatia hiyo uhuru. Yesu alipatia hiyo uhuru wakati aliweza kufa msalabani. So David akasema ya kwamba anatamani, kwa sababu hakuwa hapo, alikuwa kwenye jangwa. Yeah? Akasema ninatamani tu uwepo wa Mungu. Yeah? For in the day of trouble he will keep me safe in his dwelling. He will hide me in the shelter of his tabernacle and set me high upon a rock. Hallelujah. So tunaona huu ni Daudi ambaye anasema hata kama niko kwa jangwa, yeah, nitaishi katika njia za Mungu. Na tunaona Daudi pia hata wakati alitoka katika jangwa pia aliweza kuwa mtu ambaye anakumbuka Mungu. Haya. Many say that they thirst for God, but it is not God that they thirst for. It is the things of God that they thirst. Yeah? So let us not thirst for the things of God. Yeah? Tusiseme Mungu tunakupenda, Mungu tunakutamani, lakini agenda yetu ni kwa sababu tunataka kupata kitu kutoka kwa Mungu. Yeah? Mungu tunakuomba, na si vibaya kupata vitu kwa Mungu. In fact, that's what God does. Lakini before tupate vitu, Mungu anatamani apate mioyo yetu kwanza, ili vitu wakati zitaondoka bado tutabaki kwa Mungu. So that's what God desires. So desire God, not the things that come from God. The Bible says, seek the kingdom of God, and all the other things shall be added unto you. So the principle ya kuelewana na Mungu ama fellowship ya Mungu ni kwanza ukue udesire yeye kwanza. Yeah? Utamani Mungu katika maisha yako, alafu hizo vitu zingine zitaweza kukuja. Yeah? If we are people ambao tuna desire vitu za Mungu tu, vitu, yeah? Resources. Kama hiyo tu ndio imetuweka katika hii wokovu ama salvation, utakuta ya kwamba tutakaa ni watu tunapelekwa katika jangwa. Tunanyang'anywa hii, tunanyang'anywa hii, ili tuweze kuangalia Mungu. Number 2, meditation and prayer. Kumbuka we are talking about what are the things that we can learn from the wilderness of David experience. Number 2 is meditation and prayer. Psalm 63 verse 6. On my bed, I remember you. I think of you through the watches of the night. On my bed, kuna versions zinasema, I meditate about you. I think of you through the watches of the night. Kumbuka ako kajangwa na anawindwa. So it is only wise kama Daudi hawezi lala 444. Inabidi analala kidogo, anaamuka, anaangalia kama kuna maadui wanakuja, asishikwe, asimalizwe. Yeah? Na that's why anasema in the watches of the night. Na pia tunaona hata wakati alikuwa katika in the bed, wakati alikuwa amelala, wakati hakuwa hata hapo, hakuwa nje na sio bed, we know he was in a cave, si ati specifically he was in a bed. He was meditating about God. Yeah? So we see this man of God, kumbuka ya kwamba in the desert ama kwa jangwa inatupatia nafasi, inatupatia environment mzuri ya kumeditate about God. Yeah? Environment ambao hakuna mambo ambayo inaweza kutudistract. So ni wakati huu, wakati yako peke yake alikuwa na meditate kuhusu Mungu. Yeah? Maybe alikuwa na meditate zile promises ambazo walikuwa mababa zao walikuwa wameahidiwa, akina Abraham. Kuna ile promises Mungu aliweza kuwawekea ya ahadi ya inheritance ya mahali pazuri. Yeah? So na pia kuna yale mambo ambayo Daudi alikuwa amepiganiwa na Bwana, alikuwa amemshindania. Yeah? Kumbuka ya kwamba aliweza kushinda Goliath. So anapitia shida lakini alikuwa na meditate about God. So we learn that to meditate and prayer, watches. Yeah? He was watching for the enemy. Yeah? And that's why we should be people who watches. Watching is not, hawezi watch ati mara moja. Watching is unakaa unaangalia. Yeah? And it was on the night. And this is to tell us, even as Christian, in our daily day, we should be watchers. Kama vile huwa tunaambiwa na overseer. Lazima tukue watu ambao ni waangalizi. Yeah? So alikuwa anaangalia, but hakuwa analala kumaliza, alikuwa anakaa, anatokea, anaangalia maadui. Yeah? So tunaona mtu ambaye alikuwa ana meditate kuhusu Mungu na anaangalia. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba wakati tulilala ama wakati watu walilala, adui akakuja akapanda magugu. Na hiyo ni challenge kwa sisi ya kwamba hatufai kulala kwa kiroho. Tunafaa kuwa watu ambao wanaangalia, waangalizi. Waangalizi. Ukikaa hivyo adui atakuattack. He meditated on the promises of God to Israelites, yeah, and their fathers of faith. He watched frequently. The wilderness offered ideal environment for meditation. There was no distraction. Remember, you cannot meditate God. Tuseme hata kwa hali ya sasa. Hauwezi kuwa unasema una meditate Mungu na uko kwa simu. Ati na meditate Mungu. Na meditate Mungu lakini niko kwa TV. Yeah? Hauwezi sema una meditate Mungu lakini kuna mambo ambayo yanakudistract. Yeah? We don't do that. We meditate God because tunachukua hiyo nafasi, hata tunajitoa kwa watu, tunajitoa hata kwa jamii kwanza. Tuwe na wakati na Mungu. Tunaweka hizo simu kando, tunaweka TV kando. Yeah? We isolate. So tunafunzwa mambo ambayo tunafaa kufanya kwa sababu jangwa ilipatia nafasi. Kwa sababu hakuna mtu ya kudistract David. Kuna environment mzuri. So inatufunza ya kwamba ni vizuri kukuwa na environment mzuri ya kumeditate about God. That is why you need to take yourself into the wilderness, not just by isolating, but also by prayer with fasting. Fasting is taking yourself in the wilderness. Yeah? Wakati umejiingiza katika, tuseme, kufunga, na tunafunga kwa njia ambazo tunafunzwa ambao inafaa. Yeah? Hiyo ni kama kujipeleka kwa jangwa. Yeah? Wakati tuna fast, wakati tunajiingiza katika maombi ya fasting, miili yetu ama the flesh inaweza kufinywa.
Inakuwa suppressed. Umwili unakuwa suppressed. Yeah? Kama ni mawazo ambayo niko nayo na stress inaweza kufinywa. Yeah? Na tunaweza kuwa alive to the Spirit of God. So fasting is like taking ourselves to the wilderness, yeah? So that we can have a good moment with, so that we can connect with God without distraction. Yeah? So that's why we take ourselves in the wilderness by fasting with prayer, as we read the word of God, as we meditate about the word of God. Fasting, we silence the flesh and the stresses of life, and we can easily connect with God. During fasting, our flesh is diminished, and it becomes easy for us to connect with God. Wale ambao najua wengi huwa tunaingia katika maombezi ya kufunga. Unaweza, you can agree with me, wakati uko katika kufunga inakuwaga vigumu sana hata kukasirika. Ni vigumu sana. Kwa sababu already umefinywa, umwili ushafinywa. Yeah? Zile hasira ungetaka kukasirika hata haziko, hauna nguvu, hauna uwezo, kwa sababu it is a flesh, ni umwili huwa unaongoza tufanye makosa ama reaction, emotions zetu inatufanya tunakasirika, tunakuwa provoked. Lakini tukiweza kuwa watu ambao tunaingia katika fasting, unakutaka ya kwamba hata ni vigumu kukua provoked. Yeah? Kwa sababu already umwili uko mbali sana, roho ndio iko juu zaidi. Yeah? And the Holy Spirit will always react in the right way. Yeah? So tunajiingiza katika maombezi ya kufunga kwa sababu tunataka kujiingiza katika jangwa ili tuweze kusikiza Mungu vizuri, kama vile Daudi alikuwa anasikiza Bwana wakati alikuwa katika jangwa. So it gives us an ideal situation or an ideal environment. I have noted, if you are struggling in prayer, embrace fasting. Kama unahisi ya kwamba una struggle na maombezi, jifunze kufast. Kwa sababu yale mambo ambayo yanakudistract utayafinya yote, yeah? Hizo hofu, hizo fear, hizo stress, hizo vitu zote zinafinyika zote wakati umeingia katika maombezi na unasoma neno, yeah? Utakuta ya kwamba utakuwa na urahisi wa kupenya katika the Holy Spirit na utasikia Mungu akikuongoza. Ukisoma neno, Mungu anakuongoza. So we should not struggle in prayer. We should be already tuko na njia ambazo tunafunzwa hata pia hapa ambazo zinatusaidia. So we should not struggle with the prayer because we have the element of fasting. People excuse themselves because of the well-being of their physical life. Huwa tunapatiana, sijui excuse ni sababu, acha niseme ni sababu. Sana sana utakuta wanadamu tunapatiana sababu kwa sababu ya maisha yetu ya kawaida ya huku, the physical life ambao tunaishi. Yeah? Tunapeana sababu kwa sababu tuseme lazima nikule breakfast before niende kazi ili nipate nguvu. Yeah? So hata mtu anaweza kupigia simu ambie hapana, wacha tu nimalize breakfast alafu nifanye nini? Na hata ukiangalia ile wakati huwa tunaingia kazi ni kama tuseme saa 2, tuseme the official time ya kuingia kazi ni saa 2. Hii masaa ingine tuseme hata serikali inaelewa ya kwamba ni masaa ya breakfast. Na hata mtu akikupigia utamwambia hapana, I'm taking breakfast, please wait for me. So hiyo already ni excuse. Unaweza patia mtu hiyo excuse, mwambie mpaka nimalizane na hii breakfast ndio nitafanya nini? Haya. Lunch hata kwa government offices ama in all offices, ikifika wakati wa lunch, hata sisi ikifika service imetengenezwa vile hatutaingia wakati, tutachukua wakati wako wa lunch. Yeah? So kuna hiyo sababu tunaweza patiana kwa sababu ya maisha ya kawaida. Tunataka ikue sawa. Hatutaki kufanya kazi kama haujakula. That's why in the government office they will give you that time, even an hour, uweze ukue na wakati wa chakula. Supper, yeah? We eat supper after a long day and everything, we eat supper. Yeah? Ili at least tuweze kuwa na nguvu. We sleep, na hata tuko na vitanda vizuri za kulala. Yeah? Ili tuweze kurelax sababu ya kazi ya siku ya kesho. Hiyo ni kutaka tukue sawa katika maisha yetu ya nje. Yeah? So tumeinvest sana kwa mambo yetu ya kawaida ili tukue sawa, ili by the time tunaenda kazini tuko sawa, ili afya yetu ikue sawa, we invest. Tunakula mpaka matunda ili tukue sawa, tukue healthy, na tunaambiwa hivyo na ni vizuri. Tunafanya exercises, yeah? Tunakuwa hata tuna watu tunanunua mpaka gym, and that is very good, ili tuweze kuwa healthy and good. Tuko mpaka na mafridge kwa nyumba zetu, yani tuko na storage ya chakula in case naweza hitaji chakula na niko mbali na duka, naweza access kwa fridge for the well-being of our body or even our health. That's what we do. We have the cookers, tuko na vitu ambazo zinatusaidia kutayarisha chakula kwa haraka. Yani tumetayarisha mambo yetu kama binadamu kwa sababu ya maisha ya kawaida ya kinje ya kuwe sawa. Yeah? We have good bed, good mattresses, good houses, we have security ili tunaweza kujua kusikuwe na kitu ambayo inaweza kutuharm. But we find that people do not do the same when they come to spiritual life. People do not do justice to spiritual life. People do not invest in spiritual life. Watu ukiwaambia wa sacrifice kwa sababu ya kazi ya Mungu, hawa wanapatiana sababu, wanapatiana excuse. Yeah? Ukiambia watu tukuje kesha, tuseme kesha ya maombezi, mtu anaweza patiana excuse. Hata anaweza sema tuseme kesho nitakuwa kazi, itabidi niende kazi. Yeah? Alafu nahitaji kulala. Tuseme hata hiyo ndio excuse. Anaweza kosa kusema direct, lakini anasema nahitaji kulala kwa sababu ya siku yake. So ikifika ni mambo ya spiritual, tuko na excuse. Yeah? So tunaona siwezi kuja kesha ya maombezi, siwezi soma neno, siwezi amka mapema ili nikuwe sawa. Yeah? Ikifika ni kuinvest, tuseme hata kununua Biblia. Ikifika ni hapo, hiyo hatuoni ni muhimu sana. Yeah? Nasema hivyo kwa sababu sometimes this is what happens. Yeah? Kama ni hivyo tunaambiwa kama ni Bible study, kama vile overseer ametuambia. Hatusikii kama kuna shida kukuja kama umechelewa. Because we do not really invest so much in matters of spiritual or spirituality. Na hiyo ni makosa. We give everything and we give justice to our physical life. But unakuta tuna neglect, tumeachilia maisha yetu ya kiroho. Haya mengine tumeyawekea vizuri, tumewekea kitanda mzuri, tumewekea nyumba mzuri, tumewekea free, tumewekea chakula na matunda, lakini spiritual life tunaiachilia. Unakuta ya kwamba watu tunafanya hivyo. So ni vibaya sana kama tutaachilia maisha yetu ya kiroho, kwa sababu kumbuka ya kwamba tunaangazia maisha ya kiroho, tunaachilia maisha yetu ya kiroho, tunaangazia mengine. It is our high time that we invest also in the spiritual matters. People say it is not a priority. They don't make excuses on why they must attend spiritual matters. Watu wanakosa kuangazia mambo ya kiroho kwa sababu hawaifanyi kama priority. If anything, kuna vile kuna kauzoefu unakuta tumeingia kwa sababu tunasema Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Unakuta ya kwamba tunakosea kwa sababu yes, na Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni wa upendo, lakini tunavunja sheria, tunakosa kufuata sheria ama the authority ambayo iko hapa. Kama ni kukuja mapema, ukisema Mungu ataelewa, ujue ya kwamba utakuwa pia unakosa. Yeah? Utakuwa unakosa, unakosea authority ambayo iko ya kwamba tunafika mahali hapa siku fulani ama masaa fulani. So ni vizuri tusiegemee tuseme ni neema. Na Paulo alisema tusifanye dhambi, tutafanya dhambi ili neema ionekane? Hapana, hatuwezi fanya dhambi, yeah? Ili neema ionekane? Hapana. We should be diligent in what we do and tunafaa kupatia mambo ya Mungu the priority that it deserves. Another thing key that we are talking about prayer and meditation is by being a burden carrier. A key to prayer. Tunaangalia mambo ambayo yanatusaidia kuwa watu waombezi. Yeah? Like vile tumeona ya kwamba Daudi. Another key is to be a burden carrier. The reason why our prayers may be short-lived and even boring is because we think prayer is all about ourselves.
and those may be close to us. Yeah? Maombi yetu yanakuwaga madogo. Nikikupatia 1 hour ujiombee kama tunasikiza, like nikwambie niombee nisikize 1 hour nikusikize. Utafika mahali umalize mambo yako yote. Maybe within that minute. Utakuwa umeambia Mungu mambo yako yote umalize. Na unakuta watu wanajiuliza sasa nitaombea nini ingine? So inakuwa maombi inakuwa boring kwa sababu unajiombea tu. Yeah? But kama utakuwa mtu ambaye anabeba mzigo, yeah? Now what I'm saying is that to become an intercessor, yeah? To stand in the gap for the sake of others. God have called us to be intercessors. He says that we pray in all kind of prayers. That's what the book of Galatians. Tupatie Galatians 6. Galatians chapter 6. Nitaparaphrase kama hujafika. The Bible says, put on the full armor of God. Hivyo ndivyo inasema. Breastplate of righteousness, helmet of salvation, yeah? Belt of truth, gospel of peace. Hizo mambo zote imesema. Na hapo chini inasema and with all kind of prayers. Wacha tuione sababu ni vizuri tukue exact. Galatians, acha nikupatie the exact place. Hakuna watu fulani ati ndio intercessors. Sisi wote tunafaa kuwa intercessors. Otherwise utakuwa unaomba maombi ya dakika 30 unaacha kwa sababu unajiombea tu. Yeah? Lakini tukikuwa watu ambao wanabeba mizigo, tunaangalia mambo ambayo yanafanyika katika nchi. Yeah? Tunaweza, wacha tuangalie hiyo andiko, hiyo ni muhimu. That is Galatians chapter 6. Haya, tupatie 18. Ama uende 19. 6, 6 enda 19 tukuje tumeshikanisha. 6:19. Acha niisome kwa sababu nimeipata. Ninasoma kwa Amplified. Nitaanzia 17. And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. 18. With all prayer and petition, pray with a specific request at all times, on every occasion, and in every season, in the Spirit, and with this in view, stay alert with all perseverance and petition, interceding in prayer for all God's people. So, usikuwe na hiyo wazo ama perspective ya kwamba ma intercessors ni watu fulani. In fact, Christ intercedes for us even as we speak. Yeah? Na tunaambiwa ya kwamba alongside the full armor of God, shield of faith, helmet of salvation, hapo chini kwa 16 inatuambia hivi, with all kind of prayer. Na ime nakiri hapo chini ikasema interceding in prayer for all God's people. Yeah? So maombezi yako yatakuwa effective kama utakuwa mtu ambaye anabeba mzigo. Tunaishi katika nyakati ambazo ziko na mambo mengi. There is so much to pray for in our current day. Kumbuka ya kwamba tunaishi wakati kuna mambo, hata ukisikiza tu taarifa. Nilisikiza taarifa ya Kirinyaga mahali nikasikia vile small watoto wadogo boys they have been wanafuatwa na watu wako na nia mbaya, wanawarape. I hope tulisikiza hivyo. Yeah? It was in the news. So mtu anafuata watoto wadogo boys, wanawarape mahali, wanawashikia mahali. Na nisikia mpaka eti ni kitu imekuwa ikiendelea.
So haufai usikize hiyo news na ukae comfortable. Yeah? Should we wait until ikuje itu affect? Yeah? Ikuwe ni sisi sasa, ni sisi tumenaswa na hiyo hali, ama tunafaa kusimama katika pengo tubebe hiyo mzigo? Yeah? Intercessor ni mtu ambaye anabeba mzigo. Intercessor ni kama DCI, ni mtu ambaye anapeleleza. Yeah? Anasikia ya kwamba kuna hii inafanyika, kuna maovu inafanyika katika mahali ambapo tunaishi ama nchi yetu. Ni mtu anapeleleza, anasikia, oh, ni hiyo inafanyika, anaingia kwa magoti, anakataa. Yeah? Watu wanauawa. Sikiza news tu, utakuta tu hakuta miss mtu ameuawa. Yeah? Hatufai kukaa hivyo tugojee mpaka sasa ni mtu wetu ambaye amefanyikiwa na hiyo hali. Yeah? Children and youth are being recruited into gangs. And that is kila tunajua hivyo. Yeah, even here in Nakuru. A lot of gangs ambazo zimejiunga, zinachukua watoto wetu, zinawaingiza, zinawapotosha. Drugs in campuses. Kulikuwa na ripoti ambayo ilitolewa ikasema ya kwamba out of 10 students watumia drugs. Out of 10. Na hapo ndipo tumepeleka watoto wetu. Mbona tusiingie katika maombezi? Mbona tusibebe hiyo mzigo? Tuombee wanafunzi wetu ambao wako katika campuses. Tuseme tumekataa. Yeah? Look at the way the devil anaingilia marriage, anapost picha mbaya. Angalia vile mambo tunaona kila wakati. Anataka kuweka picha mbaya kuhusu marriage. We should pray for them. Yeah? We should intervene for the sake of them. Yeah? Look at the way there is prostitution. Yeah? We should pray for those people waweze kubadilika. Kwa sababu tusipoangalia watoto wetu wataingia hapo, wataingia katika hiyo hali. Yeah? Look at the corruption. Look at the accidents that are happening. Yeah? Pray for our families, those ambao wako nyumbani. Yeah? Ambao wanaibishwa na hali, poverty. Hatufai kukaa hivyo wakati jamii zetu zinapitia mambo magumu, wakati jamii zetu zinakosa chakula, wakati jamii zetu zinakosa mavazi na tunakaa hivyo. Yeah? We have a lot of things to pray for, to intercede. And that's why make us intercessors, to pray for all kind of our people. So we should not just say, na tunaangalia economy inaenda hivyo. Hapana, tunafinyiliwa lakini tumesimama. We are supposed to, tunafaa kuwa watu ambao ni waombezi. These are the things that should be fixed in prayers from individuals with burden. So Wakristo wote tunafaa kubeba mzigo. Yeah? Na hapa, hata hapa tuko na kikundi ya intercessor. Lakini pendo ama pendekezo la baba yetu ni kuwa kama sisi wote tunaweza kuwa intercessors. Tunakuja maombezi, tunasimama kwenye pengo ili maovu yasifanye nini? Yasiweze kufaulu. Tukikaa chini tuachilie, mambo itaharibika. Tukikaa chini, wale ambao wanaabudu miungu mingine, wale ambao wanaabudu miungu mingine, wao wana fast ili waweze kuconvince vijana wetu, waweze kuconvince recruit watoto wetu. Wao wanafanya sacrifice, wanajitolea mpaka wanaua ili waweze kupata kibali cha kuvuta watu wetu waingie katika devil worshiping, waingie katika anasa, prostitution. Yeah? Na wanafanya hivyo ili waweze kuvuta. Na sisi hatuwezi keti tuangalie ya kwamba watu wanavutwa katika ulimwengu wa giza wakati tunaweza simama kwenye pengo. Hallelujah. So ni wakati we are called to be intercessors. We are called to stand in the gap. Sitaweza kumalizia kwa sababu naona wakati umesonga. So the things are fixed in the prayers for individual to pray. Be eager to hear what is happening like a spy. Wakati umetokea hapo kwenu katika plot, enda usikize ni nini inafanyika. Na ukisikia kuna mauaji, simama katika pengo, useme tumekataa hii, tumesimama imara. Yeah? Ukisikia, ukiona vile vijana wanaharibiwa na pombe na drugs, yeah? Ukiona vile kizazi kinaharibiwa, adui anataka kumaliza kizazi, unasimama imara, unakataa. Yeah? Ukiangalia unaona kuna prostitution inaendelea mahali ambapo tunaishi.
Rudi na uweze kusimama imara. Useme nimekataa. So on top of praying for yourself, pray for other people. Intercede for other people. Yeah? Mungu anakuletea mambo ili uweze kusimama imara. Yeah? Na Mungu anatumia watu. Mungu anatumia sisi tusimame katika pengo. Otherwise watu watakosa kutamani kanisa. Watakosa kutamani mambo ambayo yanaitanishwa na Mungu. Watashindwa, kwani huyu Mungu hana nguvu? Yeah? Kumbuka kanisa ndio watu wanakimbilia. Yeah? Wacha tupatie watu the reason ya kukuja kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kusimama kwenye pengo. All these evil are powered by altars. I want to finish there. All the evils that are happening in our society, they are powered by altars. And that is why we must raise our altars to counter them. Nataka kumalizia hapo ya kwamba tukiketi tuangalie mambo yakiharibika, ni kama watu ambao hatuelewi mambo ya kiroho. Mambo yote maovu ambayo yanafanyika, na pia hata mambo mazuri yanafanyika kwa sababu kuna nguvu ambazo zina propel. Kuna madhabahu ambayo yananena. Kuna madhabahu yananena mahali ili tuvute wazee waingie katika usherati, ili jamii ziporomoke, ili marriage iporomoke. Yeah? Na wana make sacrifice, wanainua madhabahu na wanaweka sacrifice. Na sisi tunaombwa tuinue madhabahu na to make sacrifice. Tuombee jamii zetu. Tusikuwe tu tunajiombea, tuingie katika maombezi na kuombea watu wetu. Yeah? Kuna madhabahu ya prostitution, yananena prostitution mahali. Kuna madhabahu ya kufinyilia watu wetu wakae kwa aibu. Yeah? Kuna madhabahu ambayo yananena drugs, ili vijana wetu katika campuses waharibiwe, waingie katika pombe, waingie katika uraguzi, waingie katika gangs, waharibiwe, wauawe. Kwa sababu ukiingia kwa gangs, ukipatana na polisi unakuta wanauawa. Tumalizwe. So it is our high time that we stand in the gap as intercessors, yeah? As people who have been called for the sake of the work of God. Na tuweze kuomba. So may God bless you. Tutapata nafasi tutaweza kumalizia hapo pengine.